Asante sana, asante sana baba wa kivita na historia ya dunia. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo ndugu yetu Santiago kutoka huko Katoro, kanda ya Ziwa. Kwema si kwema, lakini ni kwema, kama unavyofahamu ya kwamba mkojo mdogo mdogo mkojo mdogo mdogo, basi mara nyingi ndio unaoloanisha chupi. Lakini pia vile tunafahamu wazi kwamba uko duniani, dunia ni tambara bovu, na ndio maana lina toboka. Yuko ndugu yangu ananiambia huko Mashariki ya Kati na huko Ukraine watu wanauana kwa sababu watu wamechoka kuishi. Lakini je, unaona amini ya kwamba watu wanauana kwa sababu wamechoka kuishi? Na wewe ni miongoni mwao ambao naamini kwamba dunia ni tambara bovu ndio maana limetoboka, ni miongoni mwao. Mimi nipo na mengi katika mengineyo. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mtata huyu na kiboko ya manyang'au, kiboko ya matapeli, kiboko ya wahuni. Namzungumzia kiongozi mwenye mamlaka dhidi ya maisha ya watu huko nchini Urusi, Vladimirovich Putin, ambaye juzi hapa ametangaza. Unajua ukiona rais anatangaza sasa usije ukapuuza. Usije ukapuuza. Ukiona kiongozi wa nchi anatangaza ushindi katika vita, ukiona kiongozi wa nchi, nchi iko vitani, alafu kiongozi wa nchi anakuja kutangaza ushindi ya kwamba Urusi imeshinda vita huko nchini Ukraine, hiyo ni hatari sana. Hiyo ni balaa na nusu. Hiyo ni mpwito mpwito. Vladimir Putin ametangaza jana tarehe 15 16, ametangaza ya kwamba Urusi imeshinda vita. Urusi imeshinda vita. Vladimir Putin ametangaza. Sasa ni wewe unaweza ukakubali ama ukakataa. Mimi kazi yangu ni kukupa taarifa na maarifa, kukupa taarifa ya kile ambacho kinaendelea huko duniani. Kikubwa zaidi mimi nipo hapa kwa ajili ya kukuchambulia mpaka vile vita vya mwisho, vile vita vya mwisho kabisa. Maana unaambiwa kwa nyie watu wenye imani, nyie Wakristo na Waislamu, mnaambiwa kwamba kuna vita kuu ya dunia. Achana hivi vita vya tatu, viko vita kuu ya dunia ambayo naambiwa kila mtu atakuwa anapigana, kila mtu atakuwa anapigana, kila mtu. Vita vya Armageddon vimezungumzwa kwenye Biblia, vimezungumzwa kwenye Qur'ani, vita vya Armageddon. Na watu wa imani wanaamini ya kwamba kwenye vita vya Armageddon mtu pekee atakayeweza kusimamisha hivyo vita ni Yesu wa Nazareth peke yake. Kwa sababu kila mtu atakuwa anapigana. Hata mimi sasa mwenyewe ni mimi tu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya peke yangu katika vita vya Armageddon nitakuwa sipigani peke yangu. Kazi yangu mimi kwenye vita vya Armageddon ni kuchambua, yani kuwachambulia tu, ndio nimekaa sana nawachambulia tu na kameramani wangu, naachambulia tu kwenye hivyo vita. Lakini nawaambia hivyo vita kila mtu atapigana isipokuwa mimi. Nitakuwa mchambuzi wenu hapa, mchambuzi mkuu wa mwalimu wa wachambuzi na kameramani, hebu kuelekeza maelekezo kwenye vita vya Armageddon. Sasa achana na mambo mengine ya vita vya Armageddon. Kifupi ni kwamba tunajiuliza maswali mengi kadha wa kadha. Vladimir Putin ametangaza vita kwamba ameshinda vita nchini Ukraine. Na amesema kabisa yeye kama yeye Vladimir Putin ya kwamba Ukraine hawezi kushinda vita. Wanafahamu huo ukweli, lakini wameamua kujifanya wao ni mazumbukuku. Ukweli wanaofahamu, Ukraine hawezi kushinda vita dhidi ya Urusi. Wanafahamu huo ukweli. Lakini amesema kwamba ili kuwe na amani duniani, ili kuwe na amani duniani, itabidi sasa Ukraine ajisalimishe. Ajisalimishe. Na taarifa zingine zinasema hivi, vita Ukraine atakuwa amepigwa rasmi sasa. Maana Vladimir Putin ametangaza yeye mwezi wa 12 tarehe 15 16 ametangaza yeye Vladimir Putin ya kwamba Urusi imeshinda vita kwa nchini Ukraine. Tunafahamu ya kwamba katika vita mnaga mshindi. Kifupi ni kwamba malengo ya Vladimir Putin yamekamilika. Vladimir Putin anaposema kwamba Urusi imeshinda vita, anamaanisha kwamba malengo yamekamilika huko nchini Ukraine. Amechukua Donbas, amechukua Donbas na Luhansk, Donetsk, Zaporizhia, Kherson. Amefanikisha malengo yale, malengo yamekamilika. Jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, ametangaza kwamba ameshinda vita, malengo yameshakamilika. Taarifa zingine zinasema kwamba Ukraine itakuwa imeshindwa vita rasmi. Volodymyr Zelensky, Myahudi wa michongo michongo, atakuwa ameshindwa vita rasmi mwezi wa 5, mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 mwakani. Ndo Ukraine atakuwa ameshindwa vita rasmi, na hii itakuja endapo tu Marekani na Umoja wa Ulaya wataacha kumsaidia kabisa Zelensky, wataacha kumsaidia kabisa Zelensky, hawatampa msaada wowote, hata mablanketi hawatampa. Ndio kipindi ambacho Zelensky kama Zelensky atashindwa vita rasmi mwezi wa 6 au wa 7 mwaka kesho. Lakini vile vile kauli ya Volodymyr Zelensky, Myahudi huyu wa michongo michongo ambaye ameamua kuwatoa wananchi wake kafara, amesema hivi: hata kama Marekani, Umoja wa Ulaya hawatamsaidia, amesema yeye kama Zelensky watapambana na Urusi, watapambana na Urusi miaka na mikaka, hawatachoka miaka na mikaka. Hizo taarifa ambazo nimekupa katika uchache wa kile ambacho kinaendelea huko nchini huko, lakini bado kipigo cha mbwa kinaendelea huko nchini Ukraine. Bado Volodymyr Zelensky anaamini kwamba ipo siku yake na yeye huenda wakashinda. Bado Zelensky ana matumaini makubwa sana ya kwamba ipo siku anakuja kuyakomboa majimbo yake yote. Wakati katika moja ya hotuba ya Vladimir Putin ya tarehe 5 tarehe 15 na 6 amesema wazi kabisa hata Odessa ni sehemu ya Urusi. Msijifanye hamna akili timamu, msijifanye mwelewi. Kwa hata Odessa ni sehemu ya Urusi. Amezungumza mtata huyu jasusi wa zamani wa KGB, dereva taxi, namzungumzia Vladimirovich Putin aka mfua vyuma, kiboko ya matapeli, kiboko ya manyang'au. Marekani mwenyewe amekubali mapigo, Umoja wa Ulaya amekubali mapigo. Wewe ni nani leo ukataa kama Vladimir Putin sio mfua vyuma na sio jasusi wa zamani wa KGB? Kwa taarifa hizo, na tumemzungumzia huko ndani Vladimir Putin. Vladimir Putin ndio kiranja wa dunia. Tumemzungumzia huku ndani, huyu hapo unamuona, huyu ndio Vladimir Putin. Huyu ni kiboko yao. Wamejaribu, wameshindwa, wametumia mpaka uchawi. Vladimir Putin ni kiboko yao. Jasusi wa zamani wa KGB aliombwa kuwa rais. Walimpigia magoti kwamba wazee walimuona kama Vladimir Putin, tumekuona wewe ndio unaweza kuongoza Urusi. Urusi imechoka, Urusi imeisha, Urusi haifai, Urusi haitamaniki. Mwaka 1999 wazee wametumwa na Boris Yeltsin waende wakamwombe Vladimir Putin ili aweze kuwakomboa Warusi ambao walikuwa wamechoka na maisha. Jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki. Na mengine mengi tumeyazungumza humu ndani kuhusu dunia ya sasa. Na dunia ya sasa haichoki kukushangaza na haiwezi kuacha kukushangaza. Tumezungumzia humu ndani mambo mengi sana ambayo sio yafahamu. Basi taarifa zingine katika mengineyo, tunafahamu wengi wanaamini ya kwamba ili tatizo liishe Mashariki ya Kati, ili mgogoro uishe Mashariki ya Kati, inabidi turudi kwenye resolutions, maazimio ya Umoja wa Kimataifa ya mwaka 1948 tarehe 14 mwezi wa 5, ya kwamba ni kuepusha mauaji, kuepusha sintofahamu, kuepusha vurugu, kuepusha visasi, kuepusha vita visivyoisha. Inabidi kuwe mataifa haya mawili, mataifa haya mawili. Taifa la kwanza kuliwepo taifa la Palestina, liwepo taifa la Israel. Haya mawili ndio njia pekee ya kuweza kumaliza mzizi wa fitna, kuweza kumaliza mgogoro wa ndugu wawili ambao wameamua kumalizana wao kwa wao, ndio njia pekee. Lakini ndugu yangu Mali Hoja amekuwa naye ana maoni yake. Mali Hoja ameniambia kwamba hapana, Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ili kuwe na amani Mashariki ya Kati, ili Myahudi aache kuiponda ponda Gaza, kuifanya kama chapati, lazima Palestina na watu wake wakubali ya kwamba Israeli ni taifa. Basi asanteni sana baba wa kivita na historia ya dunia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokako. Ni amani, amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Huko Mashariki ya Kati amani hiyo hakuna. Asanteni sana.